Sikiza. Mwanadamu anajaribiwa katika engo mbalimbali. Ya kwanza ni chakula. Ukiona bwana unanunuliwa tu mishikaki, mara umeletewa nyama kilo na hujaomba. Wamama mnanielewa? Cha pili ni cheo. Kila mtu anapenda heshima. Na hakuna mtu anapenda aingiliwe kwenye cheo chake. Uingilie nafasi ya mama kule nyumbani. Ni mama tu, lakini hicho cheo kina thamani kubwa. Itakuwa noma. Cha tatu, mwanadamu anajaribiwa kwa zinaa. Mwanadamu anajaribiwa kwa tamaa ya mali. Akijaribiwa hapo, fitina, chuki, umbea, masingizio na kila namna ya kumhujumu mtu kwa maneno ndiyo inaanza hapo. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego walihujumiwa kwa maneno. But devil, shetani hawezi kukushambulia nje ya weakness zako. Kwa hiyo hawa watu wa Babeli walisema, hawa jamaa tutawatoaje kwenye huo waziri wao? Baada ya kuhojiana wakasema hakuna kosa tunaloweza kuwapata kwalo zaidi ya kuwaseti kwenye ibada. Wakitafuta kuna kosa hili, amezulumu mali ya mtu, hayupo. Kuna mahali ameonea mtu, hayupo. Kuna mahali amechukua mume wa mtu, hayupo. Kuna mahali ameibia mtu, hawapo. Kwa sababu kosa tu ni hao watu wako straight sana na Mungu wao. Kwa hiyo tufanyeje? Tutengenezeni mazingira tutakayowagombanisha na Mungu wao, kama tutakaowafitinisha kwa mfalme kupitia desturi yao ya ibada. Wakaorganize wakasema, mfalme tumeamua. Sikiliza, be smart my dear, jitahidini kuwa makini sana, kwa sababu adui yako anapokuwazia mabaya atafanya kila hila, hususan kwenye issue ya fitna. Hakuna kitu kibaya kama fitna kwenye maisha. Kwa nini fitna? Ili apate uhalali wa kukushtaki. Kwa hiyo wale mawaziri wakajiorganize kwa kificho, wakakaa kikao cha siri. No attack, hakuna shambulio bila kikao. Hakuna shambulio bila kikao. Na kuna secret, kuna vikao vya siri na vikao vya wazi. Kikao cha wazi kinatanguliwa na kikao cha siri. Kwa hiyo hawa mawaziri walikaa kwa siri. Sikiliza, wachawi hawawezi kuja kukuloga mpaka wapangilie, waingie wapi, wafanyeje, wafanyeje, ndio waje wakuloge. Hawezi kufukuzwa kazi mpaka wakae watu wawili watatu waseme tumpige tan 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 tan, tumtandikie hapa. Hawezi kunyang'anywa lile shamba unalolima mpaka azunguke mtu hivi, atafute na shahidi wa uongo, amwambie ni kweli amesema, niko tayari, yani hata ukituita nitatoa ushahidi. Na huko kichwani anajua kwamba hatatoa, anasema kwa ujasiri kwa sababu anajua hataitwa. Wakishamaliza sasa, unaona sasa unaitwa, ulifanya vile, unashangaa. Wajane wanapigwa hivyo, yatima wanapigwa hivyo, mabosi wanashushwa kwenye nafasi zao kwa staili hiyo. Watu wanahamishwa kazi, wanapelekwa vituo vigumu kwa sababu ya vikao vya siri. Watu wananyang'anywa nyumba zao. Mtu anataka kununua nyumba yako, anacheza bingo hapo na benki, vikao vya siri, wanakuchomekea mkopo, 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 mkopo. Ukiona mtu anakushawishi mkopo, waza. Inawezekana hata jirani yako hapa amekwambia kachukue mkopo, unakuta kasha seti ramani zake aje anunue nyumba yako na atainunua. Vikao vya siri.